Mkuu wa wilaya ya Nzega mkoani Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Adivela Bulimba amesema serikali ya wilaya hiyo haiko tayari kuona ubadhirifu unaofanywa na watendaji wa serikali katika fedha za miradi ya maendeleo zinazopelekwa katika wilaya hiyo na Rais Samia Suluhu Hassan. Bulimba amesema zaidi ya shilingi bilioni 97 zimepokelewa katika wilaya hiyo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo imejikita katika sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara na umeme. Katika kutoa tahadhari ya matumizi ya fedha hizo, amesema serikali itaendelea kuwa macho katika kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayosogeza huduma karibu kwa wananchi kupitia fedha zinazotolewa na serikali.
Wilaya ya Nzega mpaka sasa tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 97 milioni 285 154,367. Pesa hizi tutakutana nazo site kule zinafanya kazi. Katika elimu msingi tumepokea jumla ya shilingi bilioni 2.9. Elimu sekondari, katika elimu sekondari tayari tumekwisha pokea bilioni 7.5. Kwa upande wa afya tayari Mheshimiwa Rais amekwisha kutupa bilioni 3.3. Hizi pesa zimefanya kazi ya ujenzi wa jengo la dharura EMD hapo hospitali ya mji. Tuko tunaendelea na ujenzi wa hospitali ya wilaya pale Rubisu, ujenzi wa vituo vya afya vipya viwili, ujenzi wa zahanati 3, ujenzi wa nyumba za watumishi 5. Mpango wa kusaidia kaya maskini tumepokea bilioni 3.2. Tukija kwenye pesa zilizopokelewa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kwa maana ya NZUWASA, tayari tumepokea bilioni 4.7. RUWASA tumepokea bilioni 17.5. Bilioni 17.5. Tunachotaka sasa ni kusimamia hizi pesa, wasiwepo watu wachache ambao wanaweza kufanya mambo yasiyoeleweka. Kila mtu kwa wakati wake. Umepata taarifa mradi fulani hauendi vizuri, naomba mnipe taarifa mkuu wa wilaya, peleka taarifa kwa mkurugenzi. Tutasimamia kuhakikisha kwamba pesa hizi zinaleta matarajio anayoyatarajia Mheshimiwa Rais. Pesa hizi zinafanya kazi kulingana na Mheshimiwa Rais anavyotarajia, na anataka mwananchi mpaka wa chini anufaike na hizi pesa. Pesa hizi zinaleta matarajio.
Kama mtendaji aliyepewa mamlaka hayo akienda kinyume na hizo fedha, hakuna sababu ya kuweza kumwonea aibu. Hii mimi nashauri kwamba sheria isimamie katika mkono wake, kwa sababu amejitekea yeye mwenyewe. Hakuna sababu ya kuweza kubembelezana katika fedha za serikali za wananchi ambao wanataka kufanyiwa maendeleo.
Mimi naiambia serikali kwamba wakati wanagawa pesa pia wasiache kuzifuatilia, waendelee kupita na kuangalia miradi ile. Miradi lazima kama pesa za serikali zinatoka ni lazima pamoja na kuikagua, uiangalie, mmetoa pesa za serikali, watu wamesaini, wakaguliwe. Mkandarasi anapewa kujenga jengo, kila hatua anapewa certificate. Inasikitisha ukiona kama watu wanatoa certificate, labda unatoa certificate ya malipo kabla kazi hujaikagua. Mtu labda simenti amejenga tu hajamwagia maji na unampa certificate. Kwa nini? Huu ni kutoilinda hela ya serikali. Hela ya serikali kama una ili utoe certificate ujiridhishe na kazi iliyofanyika, sio kama kipindi cha nyuma. Sasa hivi tunafurahi, tunalinga.